Kanazi oye! Watoto shule safi! Elimu oye! Kwa hiyo maendeleo yanazidi kuongezeka. Hospitali yetu, kituo chetu cha afya cha Kanazi, zahanati, maana naita kituo cha afya, lakini hapa tumepata zahanati pale Tabirugu imekamilika, na sasa hivi kuna taratibu za ujenzi wa vyoo zinaendelea. Ujenzi utaanza hivi karibuni ili na yenyewe iweze kutumika vizuri. Lakini pia tumeweza kujenga tanki la maji kwenye mtaa wa Nkoma. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaendeleza kule ambako tumekuwa tukifanya. Lakini sambamba na kujenga shule mpya ya msingi Kanazi, nimetembelea nadhani mara tatu pale kwenye shule ya Kanazi, shule mama ambayo imekuwepo, ambapo kuna ujenzi wa madarasa yanaendelea. Sijaona alivyomalizika, lakini nilikuja wakati wa msingi, mara ya pili nikaja wanapandisha matofali, mara ya tatu walikuwa wako wanafunga lenta. Naamini sasa hivi watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo tunaendelea vizuri katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta maendeleo katika eneo letu la Kanazi, lakini na Ruhita kwa ujumla. Ruhita kule pia tumeendelea kuboresha elimu, lakini pia kuna miradi ambayo ya kitaifa ambayo inafanyika, si ya Ruhita peke yake. Na bahati nzuri katika maswali mmezungumzia barabara ya Kabingo mpaka Kasulu. Tunaona jinsi ambavyo lami hii nzuri sana, magari yanapita yanateleza. Ambao waliona Kanazi kabla ya hii barabara, unajua tatizo la mwanadamu ameumbwa kusahau. Hii lami ikishakamilika itakuwa kama ilikuwepo tangu dunia imeumbwa. Lakini ukweli ni kwamba barabara hii ilikuwa ni mbaya sana. Kutoka Kasulu kwenda Kibondo barabara ilikuwa ni mbaya sana, na pale kufika Malagarasi pia ilikuwa ni shida kuvuka. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ameendelea kuufungua mkoa wetu wa Kigoma kupitia barabara hii ambayo inatuunganisha na mkoa wa Kagera, lakini ukienda pia tunaenda mpaka Buhigwe, na Buhigwe inatuunganisha pia na nchi jirani kule kwa wenzetu, inaenda mpaka Burundi. Lakini pia tumekuwa na miradi mikubwa ambayo inatekelezwa hapa. Tunajenga tanki hilo la katika mtaa wa Nkoma, lakini tumekuwa na mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya mji wetu wa Kasulu, mradi wa miji 28 ambao Kasulu tumepata shilingi bilioni 35, na mradi huu unaendelea vizuri. Na kwa kweli natamani wananchi mmepata nafasi ya kwenda kutembelea mkaona jinsi ambavyo ni mradi mkubwa sana. Nondo pale zinatafunwa, matenki yanasukwa, na utakapokamilika mradi huu kwa hakika utakuwa mkombozi katika mji wetu wa Kasulu, kwa sababu tunategemea upatikanaji wa maji utafikia asilimia 98. Ndugu zangu, wakati nashika jimbo, changamoto kubwa iliyokuwepo ni upatikanaji wa maji safi na salama. Nimepokea jimbo hili 2020. Upatikanaji wa maji katika mji wa Kasulu ilikuwa ni asilimia 52. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mradi mkubwa huu ambao unaendelea, lakini ameendelea kuwa anatupatia fedha ya kuongeza upatikanaji wa maji. Tulianza na visima ambavyo vilichimbwa kule maeneo ya Nyantare, Kikati, pia sehemu za Juhudi ambayo usambazaji wa maji umefanyika. Lakini tumepata maji pia kuanzia chanzo cha maji cha Mwangabii, na pia sasa hivi Kidiama tumekamilisha chanzo kingine cha maji, tanki kubwa limejengwa. Kwa hiyo kupitia hii miradi ambayo amekuwa akitupatia, upatikanaji wa maji umeshapanda kutoka asilimia 52 mpaka asilimia 76. Kwa hiyo mradi mkubwa ukikamilika, ndugu zangu, itakuwa ndio mkombozi wa tatizo la maji katika mji wetu wa Kasulu.
Ya wiki mbili, fedha ambazo niko nazifuatilia ambazo najua zitakuja, swala tu ni lini, na nyie mnahitaji tangu juzi, mnapata shida. Kwa hiyo kama ikichelewa sana, basi mimi hata kifusi cha kujitolea mimi mwenyewe nitaweka ili sehemu zile korofi tupunguze, watu waweze kupita. Kwa hiyo kama hela ya TARURA, maana hela ya TARURA tunaitegemea, lakini kila siku kesho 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 kesho, ndugu zangu wanaendelea kupata shida. Kama haitatoka ndani ya wiki mbili, nazungumza mbele ya mkutano huu na mtendaji kata huko ambaye ndio atasimamia hilo zoezi, nitatoa fedha yangu mwenyewe, nitaleta kifusi ili angalau zile sehemu korofi tuzidhibiti wakati tunasubiri TARURA waje. Ruhita oye! Ruhita safi! Ndugu zangu, kwa ujumla, ukiacha maeneo korofi ya barabara baadhi ya sehemu ambazo nimezizungumza, lakini niwashukuru na nipongeze sana Mheshimiwa Rais wetu msikivu. Tumeweza kupata daraja pale shuleni, pale shule ya sekondari tulikuwa tunapita tunadumbukia kwenye maji. Sasa daraja mmeliona, mjaliona? Kwa hiyo ndugu zangu, kazi hii inaendelea, maendeleo ni hatua kwa hatua, na ninahakikisha kwamba hata ile barabara baada ya kuweka daraja tutaimarisha ili iwe bora zaidi. Tumeanza kwa kuweka daraja, lakini kawaida ukishaweka daraja unafungua ile barabara ambapo daraja linapita. Lakini pia ili daraja letu la Kigondo nako bado halijakaa vizuri, kwa sababu kwanza hata lilivyojengwa halikusanifiwa vizuri. Wakati mvua ikinyesha kubwa maji yanafunika mpaka daraja. Kwa hiyo TARURA ametenga fedha kwa ajili ya kufanya marekebisho, kwa ajili ya kuongezea maji yaweze kupita vizuri, alafu waweke na barabara ikae vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie nitasimamia, kwa sababu najua adha ambayo mnaipata kutokana na barabara zetu kutokuwa nzuri. Barabara yetu hii ya Ruhita Kanazi wamekamilisha ile kazi ya kuweka kalvati. Kwa hiyo sasa hivi kitakachofuata ni kumwaga kifusi ili na yenyewe waweze kuitengeneza, ili mkienda kuwasalimia ndugu zenu wa Kanazi mwende vizuri ndugu zangu. Ruhita oye! Lakini kwa ujumla kazi kubwa inafanyika. Maji Ruhita mmepata, lakini najua bado si maji toshelevu, bado si toshelevu, lakini tumeonjesha angalau, kwa sababu najua mlikuwa mmekaa kuna maeneo zaidi ya miaka 11. Tumeonjesha maji, lakini najua hatujakata kiu. Kwa hiyo niwaambie kwamba kuna mradi ambao unaendelea. Hii barabara ya Kabingo Kasulu ambayo inaenda mpaka Buhigwe ilikuja na miradi ambayo wanasema ni miradi ambayo ni inaambatana na nataka niseme kwa KIA wanasema complementary project. Hiyo ndio KIA Mugiha complementary project. Yaani ile miradi ambayo inaungana na mradi mkubwa, nashindwa kupata Kiswahili chake. Kwa hiyo katika huu mradi wa barabara, mradi ambao umeambatana ni ipo miradi tofauti tofauti, lakini mojawapo hapa Ruhita nilikuwa nimewaomba kwa sababu barabara inapita Kanazi, nikasema basi yule mkandarasi atusaidie mradi wa maji ambao tayari huko umeanza kufanyiwa kazi. Tunaamini ukikamilika utaongeza upatikanaji wa maji. Kwa hiyo ukiacha huo mradi, tunao mradi mkubwa kwa mji wa Kasulu ambao unagharimu shilingi bilioni 35 kwa ajili ya kutoa huduma ya maji. Na hapa karibuni, wiki iliyopita, tumepata bilioni 3 na milioni 300 kwa ajili ya usambazaji wa maji kutoka Mwanga B, na yale maji yatatoka Mwanga, yatasambaza kwanza pale Mwanga, lakini yatashuka Kabanga, yatashuka mpaka Mwilamvya, yataenda Kigondo, yataenda Nyarumanga, yataenda Kidiama. Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Hata fedha zenyewe zinajizungumzia ndugu zangu, kwani milioni 3 na milioni 300 fedha kidogo? Milioni 3 na milioni 300. Kwenye upande wa umeme, Usambazaji unaendelea, lakini hapa niseme kwamba kasi ya usambazaji bado hairidhishi. Makandarasi wanakuja wanafanya survey, lakini sasa kurudi kukamilisha inachukua muda mrefu. Kabla ya kuondoka Dodoma, nilienda kwa meneja wa TARURA Taifa, na kuna mradi mmoja ambao ulikuwa na changamoto katika mkataba wake ambao alikuwa ameutengeneza, ambapo alikuwa kuna marekebisho anafanya ndio akachelewesha. Kwa hiyo aliniahidi kwamba ndani ya muda mfupi wakandarasi ambao tayari wamepewa maeneo na walishafanya survey watakuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muwe na subira. Na sasa changamoto ni kwamba hawa ambao wameshapewa miradi lakini hawajaikamilisha, utaratibu wa serikali ni kwamba wanatoa kipande, kikikamilika ndio wanatoa kipande kingine. Kwa hiyo wanapochelewa kukamilisha, wanawachelewesha wenzetu ambao hata survey haijafanyika. Kwa hiyo swala la umeme bado naendelea kulifuatilia, lakini najua bado kuna maeneo mengine ambayo umeme haujafika, wakati nguzo saa nyingine zimefika, lakini mkandarasi hajaja kuunganisha. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo ni ndugu zangu, hata nitakapoenda Dodoma, tunaanza vikao tarehe 10 mwezi huu wa 3, nitahakikisha nafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba adha ya umeme iliyopo tunaipatia ufumbuzi. Lakini niwaambie ndugu zangu, habari njema ni kwamba tulikuwa tunaitwa Kigoma mwisho wa reli. Sasa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafutilia mbali hiyo historia ya Kigoma mwisho wa reli. Sasa hivi serikali imekamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dodoma Dar es Salaam, na tumeingia mkataba, serikali inajenga kipande cha reli Uvinza mpaka Burundi kule Msongati. Sasa reli hii ya kisasa itapita Kasulu, na Kasulu kutakuwa na kituo kikubwa cha reli ya kisasa pale maeneo ya Kigule. Kasulu oye! Na mkataba huo tayari ulishasainiwa, na mimi binafsi nilishiriki katika sherehe ya kutia saini mkataba, na mimi nilikuwa shuhuda wakati serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Burundi walikuwa na saini huo mkataba, na ni mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ndugu zangu, ndani ya miaka 3 reli ile itakamilika, na ndio maana ndugu zangu nawaambia nitaomba mitano tena ili kazi kama hizi ambazo zimeanza